Hii unasikia ya fitina na unataka kuleta Irdid na Baraituma pamoja, sijui kama itaweza fanya kazi. Hatutakuja pamoja. Ile kitu nitawaambia viongozi wangu na nitawaambia wazee ya Waorma. Na juzi ndugu yangu Yakub aliongea akiwa Wayu, Irdid na Baraituma ni wazee ya Waorma na wazee ya Wardei. Unaona kweli? Na wazee ya Wardei wako na mlango moja, na hiyo mlango yake ya kupitia Wardei ndio upate Irdid na Baraituma ni ya mzee Koblo Abdi. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut. Kama unataka kuingia na dirisha, hiyo ni shughuli yako. Unafanyia fitina Kheira, na wewe pia ni raia tu. Si sote tumeenda nyumbani? Wachache wenye hawakuwa na fitina ndio wameingia. Sasa watu wawache fitina, watu wakuje pamoja, watu wasaidiane. Ni kama tunataka uongozi, ni kama tunataka kusaidia watu wetu, ni kama tunataka, yani mimi nimesimama women rep, kama nimeshikilia tu hapo, lazima mimi kuna mahali tutafika. Mimi sijawahi ingilia dadangu Halima Koro. Nafikiri nilikuja hii kijiji nilisema kama hamnitaki mimi basi patieni Halima Koro, kama hamtaki Halima Koro basi patieni Halima Ware. Sikusema ama nimesema? Lakini kuna watu wamekuja kunitolea jina hapa wakiita Kheira badala ya Kheira. Si mnajua? Na unajua kama huna watu lazima utumie fitina tu, hakuna njia nyingine. Lakini sisi hawa watu ni wetu, hatuwezi wafitini, hatuwezi wagawanya kwa msingi ya mrengo, hatuwezi tumia fitina ndio tupate kura. Sisi nyinyi ndio mmetuzaa, mkitaka mtukatae, mkitaka mtukubali, sisi tutatumia ukweli na ukweli ndio utatupeleka mahali. Na 2027 Mwenyezi Mungu atufikishe, bado yuko mbali sana. Tukifika mimi na wewe hatuwezi vutana, hatuwezi vutana mimi na Halima wawili, lazima tuachiane mambo ikifaulu inshallah. Na hii kiti haitaenda nje tena inshallah taala.
Haya.